Ni Planet Bongo.
Ya mwisho kabla hii ambayo tunakwenda kuitambulisha leo ya Nandy au tunakwenda kuisikiliza kwa mara nyingine tena ya Nandy ni One Day.
Ah, yeah.
Unajua ile ngoma imenifanya mimi nikakaa nikafikiria mambo mengi sana, nikajiuliza hivi Nandy ushawahi kumcheat mpenzi wako wakati upo kwenye mahusiano?
Halo, malizia hiyo. Jamani.
Jamani, swali gumu.
No, ni maisha ya kawaida. Sisi kama vijana inabidi tuzungumze sometimes ya mambo yanatokea hayo.
Yanatokea. No. Mara mbili tatu alikuudhi.
Shetani kapita.
Yeah, ni ukweli ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha. Yeah, ishaitokea,
Aya, ulikuwa unataka kusema nini tena?
No, swali langu la pili ni kwamba ulisolve vipi hiyo issue? Maana najua at the end of the day mtu atajua.
Ah, wengine mafundi.
Pia kufahamu, inawezekana ikawa pia iko hivyo.
Kama upepo umepita.
Yaani kwa maana alijua, na kama alijua ilikuwaje, na kama hakujua ulifichaje yani.
Hakujua ila nilikuja kumwambia mwenyewe kwa sababu moyo wangu ulinisuta.
Vile kuchoma.
Eh.
Inawezekana aliyefuatwa alikuwa sio fundi.
Mfunguaji tu.
Kajikuta aseme.
Kabutua na gari zako kona kaa hapa funga.
Kuna ile hali ya wasanii wengi wa nyumbani wanashindwa kuzungumza ukweli pale ambapo wanaandikiwa nyimbo au wanasaidiwa au wanaingia biashara kati yake na mwandishi.
Yeah. Yeah.
Alafu inawezekana wenyewe labda wanamaliza chini kwa chini, bana usiseme hela yako hii.
Mm.
Kwa nini inakuwa hivyo? Wewe una experience hiyo ya kuandikiwa wimbo?
Mm.
Kuna ugumu wote?
Ugumu kuandikia nyimbo amna, ni
Au kukiri kusema bwana wimbo umeandikwa na fulani?
mi always waga nakiri, hata nyimbo yangu hii mpya kwenye Instagram nimeandika mtu aloniandikia na hadi nimemtag na kumshukuru. Waga nasemaga wazi kama nimeandikiwa, nimeandikiwa tu.
Ile nini One Day uliandikiwa?
Yeah, nimeandikiwa.
Nani ameandika ile?
Anaitwa Tommy Flavour.
Tommy Flavour.
Mm.
Nandy kajitahidi sana kuwatajataja.
Oh, nzuri.
Kajitahidi sana Nandy.
Sasa unakuwa uandishi, mtu anakupa tu mashairi ufanye ama anakupa na melody kabisa au inakuwaje?
Kama one day alinipa mashairi na melody. Kila kitu yani vile nilivyoimba ndivyo vile alivyotaka niimbe.
Eh?
Ah.
Yeah, alinisimamia mwanzo mpaka mwisho na hadi backing alitia.
Fundi sana huyo jamaa.
Kwenye zile za kuna backing zake. Yeah.
Kuna kitu kimoja najiuliza sana ninapokaa nikawaangalia wasanii ambao wana maumbo kama ya Nandy.
Mm.
Nandy, ikitokea kwamba jamaa anakuambia tunakupa deal ya kuigiza Bongo Movie, utapenda kuwa karakta gani? Yaani karakta gani wewe unadhani itakufit katika movie?
Uweje uigizeje?
Uigizeje igizeje yani?
Mtu gani?
Wewe mtu gani?
Roho?
Mchawi?
Hivyo.
Kwa sababu sijawahi kufikiria kwa sasa kuigiza, lakini kwa haraka haraka labda wanifanye kama si mtoto, maana sio kwa umbo hili.
Lakini utoto una.
Mm.
Katoto fulani hivi inawezekana ikawa mtoto, lakini mtoto fulani hivi ambaye unazingua zingua, wakina mama wanakufukuza kila siku.
Eh, eh.
Yeah, hiyo ni nzuri. Situation ya David Beckham ile kapiga picha alafu akuonyesha lolote kwamba yuko Tanzania na nini. Ulipoiona mara ya kwanza ilikuwaje? Ni kama celebrity, mtu ambaye kuna siku nayo itabidi uende nchi za watu alafu utapiga picha maybe. Wewe ulichukuliaje ile kwamba Beckham hajatupa credit?
Sio kama hajatoa credit, mi naona tu ni private life kaamua kufanya yake. So lazima kila mahali unapoenda useme umeenda. Kwa sababu kaja hapa Tanzania huwezi jua alishapita na Kenya. Kimya kimya amepita na wapi akitangaza kote. Kaamua tu aenjoy yeye mwenyewe na familia yake.
Na hivi ni msanii gani wa Bongo ashaye kwenda nje alafu akutuambia yuko wapi? Yaani namtafuta mmoja ambaye alienda nje Ulaya alafu akusema niko nchi gani?
Naam, naam. Unasema? Unamuelewa nani ndio?
Wewe ushanielewa? Yaani najaribu kupata picha kwamba
Sikae
Wewe je, ana tafadhali wewe. Ile pupa fancy hapa. Naam. Unasema?
Kwenye ule mnara si posti. Napiga gorofa hili hapa kwa chini. Sina kaza mimi brandi.
Naam, nafikiri itakuwa ni trip ya 15 au 20. Lakini ndio ile buba. From wewe tafadhali wewe.
From Bongo to lazima utafute ule mnara.
Yes, lakini ndio hivyo, sio mbaya kama alivyosema nani. Kuna maisha yale binafsi kwamba
Mm.
Yeah.
Mr. kila mtu ajue hivi na hivi.
Yeah.
Sio mbaya, ina ipo hiyo.
Nice.
Mm.
Niambie, Dully Sykes, ukutana naye sasa hivi anaongea nini? Anakwambiaje? Maana umekaa pale muda mrefu kidogo kwake, umefanya kazi.
Yeah.
Dully yuko proud sana na mimi. Kila akikutana na mimi waga ananisisitiza kuwa na heshima, kuwa kusikiliza wakubwa walionitangulia, kufanya kazi kwa bidii kwa sababu hustling yangu aliiona tangia way back na ndoto zangu anazijua nyingi sana. Kwa hiyo kaniambia ndoto zako zimetimia, so usiachie hiyo chance kwa kufanya lolote baya. Yeah, waga ananiambia hivyo.
Na vile vineno vineno vya mtaani. Ah, wewe ashana Ruby, anaitwa Ruby. Bado vipo vile, bado unaendelea kuvisikia?
Hapana. Hapana. Nahisi kwamba labda watu wameshaamini kwamba Nandy ni Nandy. Yeah.
Alafu mi nimependa hiyo, na kwa sababu kuna maswali mengi kama haya unayaona kwa sababu wewe ni mwanamuziki.
Haya bana.
Ni kitu gani au ni swali gani ambalo uliulizwa ukashangaa sana kwa sababu tu wewe ni mwanamuziki ukaulizwa, lakini wewe mwenyewe ulikuwa utegemee kwamba nimeulizwa hivi? Yani hiyo washakuuliza nini ukashangaa sana? Washikaji kwenye interview.
Nikalishangaa swali.
Ni kwamba
Sijui sasa swali gani lilonishangaza. Mimi naona kama yote ilikuwa ni ya kawaida.
hata kitu chochote tu.
Wewe umeshangaa sasa hivi tumekwambia ushawahi kucheat wewe. Yaani ule jamani, macho kayatoa. Ukutegemea
Hilo nalo hilo kweli. Mengine siwezi kukumbuka lakini hilo kweli nimelishangaa la kucheat. Ni swali gumu yangu.
Anyway.
Hii ni Planet Bongo.